Wote walioachwa na ume zao ambao wamepata shida, wote hao watalipwa na watatafutia nyumba, watakaa na watatafutia wanaume wapya wa kuwaoa. Jambo lingine ni lazima, jambo lingine,
Sikilizane jamani, utulivu. Jamani, naomba utulivu.
naomba tu, jambo lingine, mkinichagua, vijana wote watoto wanaokwenda shule hakutakuwa na school fees, watalipiwa shule bure. Yaani kujua kabisa mtalipiwa shule bure. Yaani vitu vyetu tutageuza geuza. Na yale majina ya kigeni tutakuwa na majina yetu ya kiasili, kama ni Mnyamwezi Maganga, wakina Siru nani, ndio tutayataka huko Mgombani, wakina nani, wakina Tonga na ndio majina yetu, lakini haya yaliyotoka kigeni ndio yanatufanya tunapata dhambi hata tukija tukifa ni watu wasafiri ya kwenda kuzikwa motoni. Jambo lingine ambalo ni la mwisho ambalo nataka tuwezane vya kutosha kabisa, ningependa mnielewe, sizungumzi kama mwenda wazimu, nina akili timamu, kwa sababu kila mara tunazungumziwa vijijini, sijui nimerogwa, sijui nimefanyaje. Itajengwa hospitali maalum kwa ajili ya watu wanaorogeka na kutibiwa, na hiyo itakuwa ni moja hospitali tofauti kabisa.
Mwaliko, tusikilizane. Mzee Mwaliko, tusikilizane. Naomba utulivu. Mzee Mwaliko.
CCM oye!
Dakika 3 Mzee Mwaliko zimeisha. Naomba sasa maswali. Swali la kwanza.